Karibu tena kwenye Moyo wa Malezi, mahali tunapoamini kuwa elimu bora huanza na mwalimu anayejifunza kila siku. Leo tunakuletea mwendelezo wa jambo la kipekee na la kuelimisha ambalo tutaona walimu wakifundishana wao kwa wao somo la Kiingereza. Katika kipindi hiki, mwalimu mkuu anachukua nafasi ya kuwa mwalimu wa walimu wenzake, akiwafundisha, akiwauliza maswali na kuwasaidia kupata majibu sahihi. Hapa tunaona jambo muhimu sana. Mwalimu bora si yule anayejua kila kitu, bali ni yule aliye tayari kujifunza na kuwasaidia wengine kujifunza. Ni mfano mzuri wa ushirikiano unaoweza kuboresha ufundishaji darasani na hatimaye kuwasaidia wanafunzi wetu kuelewa zaidi. Endelea kutazama hadi mwisho kwa sababu somo hili si kwa walimu pekee, ni somo la kila mmoja wetu kuhusu umuhimu wa kujifunza bila kuchoka. Mimi ninaitwa Muhere Madam. Kama utakuwa bado haujasubscribe kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi, karibu fanye hivyo sasa hivi kwa sababu tunakuletea maarifa sahihi kabisa kwa ajili yako, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya kizazi chote na jamii nzima kwa ujumla. Karibu basi tuanze, tuende kuona jinsi walimu hawa wakishirikiana wakiongozwa na mwalimu mkuu. Karibu na tuanze.
Tutaenda kuangalia tenses. Tuangalie past tenses. Past tense, present, present perfect au simple present. Tuanze na ipi? Twende present perfect. Present perfect tense. Present perfect tense. Hii present perfect tense atatuambia Rose, hivi ni nini present perfect ni nini? Tunakumbushana tulisoma zamani. Yes. Unasema tu hii inahusika na hii na hii na hii. Kwa Kiswahili kwanza mtoto akijua yani ajue hii ni nini. Yes. Present perfect ni nini? Wakati mtimilifu. Hivi labda watu waambie tunakuwa hivi. Sisi walimu wenzako tu hapa. Hapa wakosea, hamna mwalimu anayekosea. Sisi mtu ambaye kwa vizuri kwa hiyo. Eh? Kweli. Mwingine anataka kutujazia Diana, eh? Yes. Wakati uliopo timilifu.
Ambao tayari umeshafanyika lakini
Sawa. Halipo wanasemaje? Kanuni zake hebu tunajadili kanuni zake. Kwa nini sikwambia kanuni zake zinakuwaje?
Ni kitendo ambacho tayari kimeshafanyika.
Tendo ambacho tayari kimeshafanyika. Wote tunakubaliana tendo ambacho tayari kimeshafanyika, si ndio? Eh? Sasa hapa kuna kuwa na singular na huku kuna kuwa na plural. Kwenye singular, hebu tukumbushane. Kanuni singular zinakata sita, kuna he, kuna she, kuna it, alafu kuna jina, si ndio? Name. Alafu huku kuna we na hata I inachukua tabia ya plural, si ndio? We na you nayo inachukua tabia ya plural. Unajua yuko iko mara mbili you. You ni wewe, you ni nyinyi, si ndio? Kwa hiyo you, they, I and names na majina. Ehe. Faria.
In singular, we use has,
Tunaongeza has, alafu
past participle of the verb.
tunaongeza verb in participle. Verb in participle. Sawa. Hii verb in participle inakuwaje? Hebu niambie tukumbushie verb in participle. Played. Played. Safi. Na huku play inakuwa played. Alafu hapa plus have, si ndio? Alafu verb in safi kabisa. Ehe. Sawa, sasa tutaanza Ya participle yake. Ndio. Participle ya eat ni nini ndio? Huku hatukoseagi ukweli, unaenda tu. Tunakumbushana tu, wala hamna kosa. Eh. Au unasemaje wewe nani? Mimi. Eaten. Kwa hiyo tuweke eating, tuweke eaten. Eaten. Catch. Catch inakuwaje? Eh, Nuru, catch inakuwaje? Nimefurahi concentration yako. Eh? Catch inakuwa nini? Safi sana. Unajua tunajenga experience. Hamna mtu anajua kila kitu. Nilifurahi sana statement kwa wanangu wanajua kila kitu. Kuna mwingine anataka kuongezea mpati. Eh? Mwachi. Coat. Eh, mnatukumbusha. Coat. Wash. Wash. Inakuwa? Inakuwa nini? Wash. Eh? Eti go inakuwa go inakuwa gone. Pick. Eh? Picked. Hivi ni picked au picked? Teach. Taught. Taught. Alafu put.
Put.
Eh? Inakuwa put hivyo eh? Tuongeze mengine kama tano hivi. Eh? Read. Write. Eh? Cut.
Get.
Get. Eh?
Drive.
Eh?
Drive.
Drive. Eh? Nini? Bro. Bro.
Draw. Draw and draw.
Eh? Bro. Eh?
Chora.
Eh? Ile si break au bro? Ni break eh? Alafu kasema draw draw. Draw draw. Kwa hiyo tunakumbushana, tulimaliza muda mrefu. Mimi nasema nilimaliza mwaka 90. Sasa mpaka leo hii jamani, si miaka mingi sana hii. Read. Participle yake inakuwaje? Read. Write. Wrote. Ah. Wrote, written. Written. Ah. Written. Written. Cut. Cut inakuwa cut. Get. Get inakuwa got. Drive. Eh? Ni driven au driven? Eh? Au hivyo hivyo. Break. Safi kabisa. Umeniambiaje Nuru? Nuru niwaambie endelee hivyo, very concentrated. Safi kabisa eh? Inakuwa ni broke or broken? Broken. Alafu draw. Eh? Inakuwa drawn. Sawa. Sasa mtu mmoja anipe sentensi ya singular. Singular. Singular.
She has eaten breakfast.
She has eaten breakfast. She has eaten breakfast manake nini hivi kwanza? Eh? Manake amekula kifungua kinywa. Si ndio? Eh? Au Neno break fast maana yake ni chakula cha kwanza, unaweza ukala hata saa 6. Yaani ku break maana yake fast, fast maana yake nini? Fast kufunga, si ndio? Ku break anaondoa kufunga. Maana yake amekaa usiku kucha hajala chochote, akifungua saa 6 ndio breakfast yake. Si ndio? She has eaten breakfast. Safi kabisa. Sasa she has eaten breakfast. Hiyo ni positive, negative au question?
Positive.
Hiyo ni positive. Negative yake inakuwaje?
She has not.
Kama amekula kifungua kinywa, si ndio? Hajala kifungua kinywa na ingisa niambie.
She has not eaten breakfast.
Safi kabisa. Jamani, si kweli ndio? Au kuna mwingine anawazo jingine?
Hapana.
Eh? Ah, kwa hiyo tunaenda she has not eaten breakfast. Au hapa has not inaweza kuwa pia hasn't. Kumbe hasn't na has not zinafanana, si ndio? Kwa hiyo kumbe amekula kifungua kinywa, hajala kifungua kinywa. She has not eaten breakfast, si ndio? Swali sasa, amekula kifungua kinywa?
Has she eaten breakfast?
Kaka Minja kusikiliza.
Has she eaten breakfast?
Aha, kumbe hii inakuja mwanzo, alafu na hii inaenda mbele, zinabadilishana, si ndio? Has she eaten? Has she eaten breakfast? Safi kabisa. Kuna mtu amekumbuka kidogo kama mimi? Amekumbuka kumbuka zamani kama mimi, si ndio? Eh? Sawa. Safi kabisa. Mimi nawashukuru sana. Sasa hii ndio umoja, si ndio? She si ndio umoja? Kwenye wingi tunafanya wingi. Kaka mkubwa, tupe mfano wa kwenye wingi kama
They has.
You have cut a tree.
They has eaten.
sawa sawa. You have cut a tree. You have cut a tree. Hiyo ni positive, negative au question?
Positive.
Hiyo ni positive. Negative yake inakuwaje?
Have not.
Eh?
Have not.
Inakuwa have not.
Have not.
Project tuambie vizuri. You have not cut a tree. Si ndio hivyo jamani? You have not cut a tree. Umekata mti. Hujakata mti. You have not cut a tree. Question?
Have you cut a tree?
Eh?
Have you cut a tree?
Have you cut a tree? Have you cut a tree? Sawa kabisa. Sasa sentensi ya kwanza ya tunaanza na Simba. Sentensi ya kwanza ya Simba.
He has been. He has been.
Hiyo umeweka, umeongeza na auxiliary, imeenda kabisa. Nataka present perfect kama present perfect.
He has drawn.
He has drawn a picture. Kanusha. He has drawn a picture. Kanusha.
He has not drawn.
He has not yet drawn a picture. Swali.
Has he drawn a picture?
Safi kabisa. Sentensi. Asha has gone to Zambia. Kanusha.
Asha has not
Asha has not gone to Zambia. Swali.
Has Asha has not gone to Zambia.
Anza vizuri. Mara sasa.
Asha has gone to
Asha has gone to Zambia. Kanusha.
Asha has not gone to Zambia.
Asha has not gone to Zambia. Swali.
Has Asha gone to Zambia?
Has Asha gone to Zambia? Twende kaka sentensi.
Sentensi.
Anza huyu wewe anza.
Has taught English. Kanusha.
Musa hasn't. Amesemaje? Musa hasn't taught English.
Ehe. Swali wewe mwenyewe swali. Mwere.
Has Musa taught English?
Has Musa taught English? Sentence.
She has
She has washed clothes. Kanusha. She has not washed clothes. Swali. Yes, has she washed clothes? Sentence.
They eaten eggs.
They
Eaten eggs.
Kanuni.
They have eaten eggs.
They have eaten eggs. Kwa sababu nyinyi ndio mmeniambia ukiweka they unaweka na have, si ndio eh? Kanuni.
They have eaten eggs.
They have eaten eggs. Kanusha.
They have not eaten eggs.
They have not eaten eggs. Swali.
Have they eaten eggs?
Have they eaten eggs? Sentence.
She has gone to school.
She has gone to school. Kanusha.
She has not gone to school.
She has not gone to school.
Tunapofunga kipindi hiki tukumbuke kwamba mwalimu anayejifunza leo anajenga kizazi cha kesho. Walimu wanapokaa pamoja, kuulizana maswali, kujadiliana na kusaidiana kupata majibu sahihi, wanajenga zaidi ya maarifa. Wanajenga ushirikiano, kujiamini na ubora wa elimu. Mwalimu mmoja anaweza kubadilisha maisha ya mtoto mmoja, lakini walimu wanaojifunza na kushirikiana wanaweza kubadilisha maisha ya kizazi kizima. Asante kwa kutazama Moyo wa Malezi. Kama umejifunza jambo kupitia video hii, bonyeza like, subscribe na ushiriki video hii ili ujumbe huu uwafikie walimu na wazazi wengi zaidi. Moyo wa Malezi, tukijenga mwalimu, tunajenga mtoto. Tukijenga mtoto, tunajenga taifa. Tukutane tena kwenye video nyingine hapo baadaye inayofuata, ambapo tutaona walimu wakizungumzia tathmini ya uongozi katika wafanyakazi. Mungu akubariki, tukutane tena kwenye video inayofuata. Asante.